Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imepokea faru weupe 18 kutoka nchini Afrika Kusini, huku lengo lake ikiwa ni kwa ajili ya uhifadhi, utafiti pamoja na utoaji wa elimu. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana akizungumza katika hafla hiyo amesema kampuni ya And Beyond ikishirikiana na serikali imewezesha upatikanaji wa faru weupe 18 kwa awamu ya kwanza, ambapo katika awamu ya pili wataongezeka na kufikia 36, ambapo faru hao 18 watawekwa katika hifadhi ya Ngorongoro huku wengine wakitunzwa nchini.
Wageni waalikwa, faru weupe watatumika kutoa elimu kwa jamii na umma juu ya usimamizi wa uhifadhi wa faru, kuendeleza tafiti zitakazotoa matokeo yatakayoboresha sayansi ya uhifadhi wa wanyama hao, kukuza na kuendeleza uhifadhi. Ndugu wageni waalikwa, ninatoa rai kwa wananchi, wahifadhi, wadau wote na vyombo vya ulinzi na usalama kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha faru wanaohifadhiwa kikamilifu waendelee kuhifadhiwa vizuri kikamilifu kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Na ndio maana tunasema tumerithishwa, tumerithishwa. Mradi huu unatekelezwa kwa mara ya kwanza hapa nchini kupitia makubaliano ya Wizara ya Maliasili na Utalii na kampuni ya And Beyond. We want to appreciate And Beyond. We say thank you very much for this very project, and we want to say and we believe that this is only the beginning. As the days are going on, we will have more areas to discuss, more projects to discuss, and more areas for cooperation. So on behalf of United Republic of Tanzania, once again, we appreciate South Africa, we appreciate And Beyond. Let's work together. Katika makubaliano hayo, kampuni ya And Beyond ilichukua jukumu la kuwezesha upatikanaji na usafirishaji wa faru 18 kutoka Afrika Kusini kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili tunategemea pia kupokea faru 18 ili kufikisha faru 36 kama ilivyo kwenye makubaliano. Faru weupe baadaye watawekwa katika eneo la hapa Ngorongoro na kuhifadhiwa nchini. Ndugu wageni waalikwa, niseme tu kwamba mradi wa upandikizaji wa faru weupe nchini ni wa kwanza, na taarifa zinaonyesha kuwa ni miaka mingi tangu mabaki ya faru weupe kupatikana katika eneo la Ngorongoro. Faru weupe kama ilivyo faru weusi ni moja ya kundi la wanyamapori ambapo wapo hatarini kutoweka, endangered species, na hivyo kuorodheshwa kwenye makundi ya wanyamapori na mimea inayolindwa na mikataba ya kimataifa na mkataba wa kimataifa wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka, inalindwa na Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora CITES. Hivyo ili kuwalinda wasitoweke duniani, baadhi ya nchi kama DRC Congo, Kenya, Rwanda na nchi zingine zimeweka juhudi katika kuwalinda na kuwahifadhi faru weupe ambako wamepandikiza pamoja na kuwa si asili yao, wamepandikizwa huko. Kwa nchi yetu, serikali kupitia wataalamu wa uhifadhi ilifanya utafiti na kujiridhisha kuwa wanyama pori hawa wanaweza kwa kweli kustahimili katika mazingira yetu bila kuathiriwa na ustawi wa na bila kuathiri pia ustawi wa wanyamapori wengine.
Kwa niaba ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa kimaono na dhamira yake thabiti katika uhifadhi wa maliasili. Kujitoa kwake katika kuimarisha urithi wa asili wa Tanzania na kukuza ushirikiano wa kimataifa katika uhifadhi na kuendelea kuhamasisha na kuleta mafanikio katika mradi huu ni ya kupigiwa mfano. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Afrika ya Kusini kupitia kwa Mheshimiwa Balozi wa Afrika ya Kusini nchini kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuhakikisha mafanikio ya upandikizaji wa faru weupe. Pia shukrani pekee kwa And Beyond kwa kuwezesha mpango huu Na Munywana Conservancy kwa mchango wao mkubwa wa kutoa faru hawa, wakionyesha dhamira yao ya dhati katika uhifadhi wa wanyamapori. Pia natambua mchango mkubwa na muhimu wa viongozi wa jamii kutoka Afrika ya Kusini. Traditional leaders, I wish to thank you very much.
Nasema ni kuandika historia katika nchi yetu kwa sababu wengi tunafahamu suala la kufanikishwa kuletwa kwa faru weupe hapa nchini haikuwa kazi rahisi kutokana na kuwepo kwa vizingiti vya hapa na pale kuanzia nje ya nchi na hata wakati mwingine ndani ya nchi yetu. Wakati mchakato wa kuwaleta faru weupe unafanyika, mara nyingi sisi kama bodi ya wakurugenzi tulitoa ushauri kwa watendaji kutokukata tamaa, kwani duniani hakuna vita rahisi. Sisi tuliotokea kwenye majeshi huwa tunaamini kuwa kwenye vita yoyote ile, mkishikamana na kushirikiana kwa nguvu moja, basi matokeo ya vita hiyo ni ushindi. Leo Tanzania tunaandika historia kubwa duniani kwamba katika vita hii ya kuleta faru weupe hatimaye tumeshinda na faru hawa wameweza kuingia nchini. Hongereni sana watendaji wote kwa kufanikisha jambo hili chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu wa Bodi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, nami pia naomba uniruhusu kutoa shukrani zangu za dhati kwa watendaji wengine wa serikali waliotoa mchango mkubwa wa ufanikishaji wa suala hili wa bodi. Tuna imani kubwa na watendaji wetu katika suala zima la kusimamia ulinzi wa rasilimali zetu, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kutoa maelekezo ya mara kwa mara katika kuhakikisha kuwa hakuna vitendo vyovyote vya kijangili vinavyofanyika ndani ya hifadhi.
Mimi naitwa Kake Dariwal, mimi natoka Arusha, ni kampuni ya transport. Leo tuko hapo Ngorongoro Crater ku release rhinos, white rhinos zimetoka South Africa, na kampuni yangu ndio ilifanya usafirishaji kutoka Kia mpaka hapo. Hizi rhino ni very unique na zitakuja kuongeza rhino population ya Ngorongoro, na alafu hizi ni rhino tofauti, ni rhino nyeupe na ni very unique kwa Tanzania, mara ya kwanza zimefika hapo.